Tunajua trip ikoje na husu nini na vitu kama vile, si ndio? Everybody knows. Sasa to make the story interesting ni kwamba tunatakiwa sasa kila mtu awe na role ambayo ana play kwenye hiyo trip, au niseme ana character yake ambayo anaiplay, kwamba mfano mimi hapa sawa, mimi kwenye hii trip objective zangu ni kuhakikisha kwamba cha kwanza tumeweza kufilm kila kitu. Kwa my mission kwenye hii trip ni kwamba unakuwa na kitu kimoja ambacho like constantly ndo unakuwa na stick nacho. Kama let's say mimi hapa I'll try my level best every time kuhakikisha kwamba everything inakuwa filmed vizuri. That is my objective. Maybe na kuendesha gari, lakini kuendesha gari not so much, ila kuhakikisha kwamba tuna film kila kitu inakuwa documented, that is my primary objective, si ndio? Julie anakuwa primary objective yake yeye, sawa, kwamba tukifika sehemu Julie anahakikisha kwamba na mimi hapa let's say issue zote za finance na kila kitu anapambania yeye, si ndio? Haya, Joshua, wewe objective yako labda inakuwa ni kuhakikisha kwamba let's say tuna watu ambao tunao kama Liqui Moly, si ndio, Mola Swoops, kuhakikisha kwamba kila tukifika sehemu tunahakikisha kwamba wale watu wana stika zao na watu wanapewa hiyo sehemu tumesimama, zinabandikwa mahali nini, kuambia watu ni akina nani, like unajua ku spread the word. Hiyo ndio inakuwa ndio objective yako wewe. It's about the mission. Kwa hiyo ukisimama tu sehemu yote, wewe unapambana na KPI yako, unaanza nayo, si ndio? Joani, okay, wewe unasema okay, mimi let's say kwenye trip my objective inakuwa ni mambo ya fitness, si ndio? Kama nafika mahali nafanya stretch nini na nini hivyo, una educate watu kuhusu masuala ya fitness, si ndio? Lakini at the same time let's say unakuwa na kwamba bwana, mimi niko na nani Manka supervise kuhusu accommodation za watu, kwamba kila mtu amekuwa set vizuri, kama ni kwenda kuongea na wale vijana kuja unakuwa una take hizo roles zingine. Tukija kwa Puki hapa, kazi yake kubwa, cha kwanza, objective yake kubwa ni kwamba atoboe, survive, yaani hakikisha kwamba everything goes as planned. Lakini kwa objective yake nyingine kwamba kuhakikisha kwamba watu kwa njia tunaokutana nao ambao wanakuwa na uhitaji wa kitu fulani, tunawasaidia, tuna makuku tumebeba, tuna viatu tumebeba, sio vitu ambao kuna uhitaji, either we give, tunawapa kama msaada na nini, just being nice to people, umeona? Lakini pia at the same time unaweza ukatake role pia fine supervise kwenye upande mambo ya accommodation na nini na vitu kama vile. Ukija kwa Manota hapa, jack of all trades, yaani Manota anaingia kila sehemu. Yeye na Manota anaweza akaja akauliza huko bwana inakuwaje, tuna document tunaenda vizuri, akaja kwako hivyo, unajua anapita kote. Sasa hii ni rundown tu ya haraka, lakini kila mtu on your own time before you leave unaweza ukaviandika vitu chini, just think of the whole trip jinsi ilivyo, the places that we are going, alafu jitengenezee mission zako mwenyewe kwamba like me I would like to achieve this and this and this, alafu along the way tukiwa safarini unakuwa fine, unaweza ukashare hivyo vitu na on camera kwamba like okay, mimi nitafanya kitu hiki, nitajitahidi kisha nimefanya kitu hiki, sawa Joshua. Kwa hiyo you put that in your head, alafu then mambo yanaenda.
Hizi hapa. Alafu kuna hiyo PC ya Joshua ya Abel inaondoka.
Eh, ndio.
Eh? Na nile charger.
Na chaja yake au tuondoke na PC bila chaja?
Kingine hivi
Eh.
Mics hizo lazima ziondoke na
Yote yanawezekana.
hata zinakaa wapi?
Palipo roho yanawezekana. Di, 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 di. Yote yanawezekana. Hizi na zile zinaondoka?
hizo si za mbu hizo.
Eh, tunaondoka.
Kwani mbu tunaenda kukutana na mbu wapi?
Jamani wateja, jamani. Oh, dear customers here.
Na
Nakuja. Hello.
bibi, hizo vitu za kubeba ziko wapi?
Habari?
Mimi sioni vitu za kubeba.
Salama tu. Ndiyo, karibu. Ndiyo.
Jana ilisoma credit balance ya 500, ilisoma jana? Umefanya malipo kupitia hii namba? Yeah, okay, basi nakurudia muda si mrefu. Ngoja niangalie na kurudia. Hello? Amenikatia. Not even listening.
Kwa Damanka, kile kikao kilikuwa kinasema kila mtu ana KPI yake hii safari. Kwa hiyo KPI yako ni kuhakikisha bado Cassandra inakuwa active na wateja wanapata huduma.
Amen. Ndio.
Na sisi tutaendelea kutengeneza ma review makali.
Na ku make sure kama madereva hawalali, hawasinzii.
Mkemia.
Yes, no matter what. Nitaendelea kwa keep on. Yaani mimi nahakikisha kwamba kila mtu yuko active kwenye Cassandra na actually na ni customers wangu na customers wangu nitahakikisha kwamba bado mko active. Sasa ngoja kwanza nimalizane na huyu mteja, then I'll be back.
Dun, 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 dun.
I'll be back. Okay. Hi everyone.
Johari.
Mimi naitwa Johari. Kwenye hii trip kazi yangu ni social media, kupost location zote yani. Naonyesha mpaka kule ndani ndani Njombe kwenye baridi kule. Mtaona kwenye mtandao. Kwa hiyo nunueni mabando. I'll be back.
Wakiona wajue ni wewe.
Wakiona? Hapa tutachelewa kwa masaa mangapi?
Huwa naweza tukalale na Ngurukuru. Naweza tukalale na Ngurukuru badala ya Liwale.
Sasa kule camp tayari imeshaandaliwa au?
Na tushawapanga.
Kama
Sababu sasa hivi tukisema tuondoke saa 4 hii, na Ngurukuru tunaweza tukafika kwenye saa 9 hivi.
Okay.
Alafu saa 9 kuna kilomita 260 sasa hapo za kukata rough road. 260 rough road maana yake masaa zaidi ya matatu, manne.
Sio mchezo.
Helmet nyingi.
Tafutieni activity Rehema maana.
Cameraman unafeli.
Nilikuwa nakuja hapo nije hapo kwa hivyo. Nashangaa.
Hii kata ya Dr. Toyota hii. Hii ni inverter, portable inverter. Kwa hiyo unaichomeka kwenye socket yako pale ya gari. Alafu unachomeka hii extension hapa. Kuna kama inakataa kuingia. Unachomeka hapa. Alafu unaichomeka hapo moja kwenye unachomeka hapa. Unaona? Pap. Inakuwa na charge.
Johari ana question uwezo wangu mimi wa kufilm hiyo fruit. Nitamshangaza.
Utamfurahi.
Nitamshangaza nakwambia. Damanka hivyo vijuisi ni vya watoto.
Mwenyewe bado mtoto. Kwambia you are children. I'm a children. I'm a pew pew.
Wait, wait, wait. Nimekumbuka kitu kimoja. Walter, jana wakati tunaweka hii ile plastiki ilikuwa haijawekwa.
Ilikuwa lipo.
Ilikuwa lipo? Obelwa. Sasa nashukuru bwana, vijana wamefanya kazi. Ah, poa poa. Ah, poa poa mkuu, haina shida, umetisha. Umesikia nani? James. Ile hapo tunalifanya juu. Juu hapa, ni balance, provide balance.
Hapa sawa.
Unajua Pepo njiani inakuwa ina tendency kuna muda mwingine na
Eh? Offroute namba 4 basi naomba niwe dereva. Wote naruhusiwa? Eh? Basi season 5 kama season 4.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Bado baba.
Bado ndio.
Ah, milio bado ipo nasema. Hilux ilikuwa bado.
Relax ilikuwa bado. Mimi nilijua mshaondoka kitambo yani.
Hii gari ukikanyaga brake kwa nguvu inasikia unafanya si.
Nafanya si kama wewe fulani.
Yeah. Kuru. Sasa tutangaje tukifika na Ngurukuru tutakuwa tuna lita ngapi za mafuta, kilomita ngapi zimebaki.
Una full tank umesema?
Na full tank, yes. Ambayo ina range inasema ni kilomita ngapi? 660. Kwa ukifanya hesabu hapo utajua tank ina size gani na consumption ya mafuta inakuwaje. Kama ulikimbia hesabu sijui nakusaidia.
Una KPI hapo brother.
Eh?
Una KPI.
Ah, KPIs. Actually tumechelewa. Sababu siku ya kwanza tulikuwa tumeplan tuende tukalale wapi, ilikuwa na Liwale, si ndio? Ila mpaka sasa hivi saa 6 tuko Dar. Hii kama ni typical for fruit kabisa. So we are thinking maybe tunaweza tukalala na Ngurukuru au mbele kidogo, I don't know, we'll see. Lakini watu wanaendelea kupaki vitu vyao. Imagine dereva wa gari lingine huyu. Ala.
Unaweza katoa sababu kwa nini dereva yuko huko.
AC baba, AC. Captain na mwanangu anaga utani.
Ah, ngoja niende kwenye gari langu, asije naye Hilux akanichukua.
Eh? Oh, haya haya haya. Kama kawaida tunajaribu ku multitask, kufanya vitu vyote, tuko safarini lakini we still have to keep schedule ya kampuni na tunataka tufanye nini, tunatakiwa tu post sasa hivi. Wanadondoshia nini? Ipi tumeiweka YouTube, ipo YouTube kweli?
Haiko YouTube, haiko Cassandra.
Hapo na I hope internet ya huku itakuwa iko vizuri.
Sasa tufanye hicho kitu kabla hatujaingia porini.
Ngoja. Juli, router umebeba? Iko on. And imagine this is how our life is. Tunatembea na internet yetu wenyewe. I guess hii hapa naiweka chini ya uvungu. Ehe, halafu ignition coil moja ni 120,000. Umeona, ambazo zinakuwa ziko nne na zenye maana kwenye kila plug kuna ignition coil moja. Kwa hapo, lakini sasa it's very rare kukuta ignition coil zote zimekufa. Mara nyingi unaweza kukuta ni moja au mbili ndio inaweza ikawa imekufa. Umeona hapo kwenye hiyo issue ya misi. Alafu kuna issue ya gearbox. Gearbox kushtuka vile, itabidi cha kwanza tumwage oil, alafu tufungue sample tusafishe hiyo strainer yake, alafu tuweke oil nyingine, alafu tutest gari. Yani hiyo ndo tena the Hiyo ndo the first solution ya issue ya gearbox. However, sasa unaweza ukakuta tukafanya hivyo, lakini tayari unakuta gari imeshaumiza converter ambayo ndo gearbox yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya hivyo alafu bado gari haiachi kufanya vile, yani unaweka oil nyingine lakini bado gari inakuwa inashtuka. So if that happens, that means sasa hapo your whole gearbox imekwenda au converter yako imekufa, unatakiwa upate converter nyingine. Hiyo ni worst case scenario, worst case scenario. Yeah. Kwa sababu hizo ndo issue zingine zile za kugonga zile sasa ni mpaka watu waanze kukagua like physically, waangalie kitu kimoja kimoja, ndio unaweza ukajua labda ni bushi gani labda haijawekwa vizuri au imeshaisha haikubadilishwa.
Over over.
Brother, vipi?
Kama kawa mwana.
Inakutisha sana?
Eh?
Inakutisha?
Unajua nikitembea ile kwenye bumps ninavyopunguza, mlio umeongezeka. Ulikuwa mdo.
Hebu fanya hivi, nataka niendeshe hii alafu nisikie.
Ile imeisha.
Unasema nini?
Naniliu imeisha. Naniliu.
Naniliu nini?
Nani?
Eh?
Naniliu.
Nini sema?
Naniliu soda.
Chang'aa.
Chang'aa.
Ingia mheshimiwa. Mister.
Sema?
Naona unatembea na gari ya TANESCO.
No, hela shombo.
Wangu ukiwasha full light tu mimi nakufuata nyuma nyuma kama ambulance yani. Popote unapita.
Yeah, images.
Ya emergency hiyo.
Tumekosa ngazi tu hapa.
Uko sahihi.
Na umesema kwenye gari huko tu unafanya fujo.
Ila nilichogundua Joshua, wewe ndo fujo.
Eh. Mimi.
Yaani wewe ndo fujo kwa sababu kwenye ile gari kule kuna fujo. Unaweza kukuta saizi pamepoa.
Sasa Joshua sasa hajawaka, maana Joshua yeye chochote.
Yaani kule mimi ndo nimetulia kwanza. Yaani kule hadi abiria yangu upande wa kushoto naye anafuja.
Ima. Anafujo sana.
Yaani kule watu wapo on vibe kule. Akianzisha mmoja kukusupport tu.
Eh.
Waachelewe.
Mungu sasa nimeambia Manka amelala.
Mimi nafikiri baada ya kupata ile choice ile, Jojo ndo amekunywa kama maziwa ya asili.
Amekunywa Ancestors Choice kama maziwa ya Access.
Eh.
Sasa wamechanganya, tumechukua kichwa sasa hivi kunywa black and white.
Ila hii kawaida na yenyewe. Kama hapo ndo anataka uliweke hilo swali.
Ila tunaongelea Manka na Jojo, kwa hiyo
Mkemia.
mkemia wetu. Ah, hiyo ndege gani?
Mimi nimevaa moto. Hii tunakunywa madereva tu.
Monster, monster.
Madereva wazima. Tunaendeshaga malori.
Ah, noma sana. Na yeye ilivyokuwa limekaa.
Wao watakuwa wamesimama eh?
Washasimama, waliingia sheli watu
Ah, msimama.
walitimba.
Kuna kichaka hapa. Sema kuna nyumba za watu.
Hayupo lakini.
How do you know?
Mama amefunika maji yake.
Hapo pale hamna nyumba ya mtu. Wapi? Hapo. Huyu muuza matunda hana hivi. Tena amekaa hivi ananiangalia kama ananitazama.
Yaani
Pagae.
Eh?
Pagae.
Anaitwa Mbagae.
Pagae.
Pagai.
Yeah.
Ah. Okay. Pagai, wewe mkazi wa Pagai?
Na?
Wewe hapa ndo nyumbani?
Eh. Yeye ndo nyumbani.
Ah, hapa mpaka Kibiti sio mbali.
Yeye sio mbali.
Ah.
Sema Sasa tukuu hapo na Ngurukuru tunalala wapi kwanza?
Mimi sijui.
Eh?
Sijajua bado.
Noma sana. Au tuunge mpaka lini?
Mbona inategemea?
Noma sana. Anyway, tungoja tufike kwanza.